Bana tajiri, ni kwa mara nyingine tena na siku nyingine mdau wangu. Nimekuja nyakati za usiku ili nikuoneshe nyumba yetu mdau wangu, jinsi gani ilivyokuwa maridadi. Bana, hii nyumba inakuja kwako kwa thamani ya bei poa kabisa. Ni milioni 130. Milioni 130, unamiliki mjengo hapa. Bonge la mjengo mdau wangu kama unavyojionea nyakati za usiku hizi, na ndio muonekano wake mdau wangu. Bana, hii nyumba imejengwa kwa ramani ya vyumba vinne. Vyumba vinne vyote ni master bedroom kama ulivyoona mdau wangu. Mtaa umeshiba, majirani wamepangilika vizuri kabisa mdau wangu. Nyumba yetu ndio hii hapa. Hii nyumba bwana inakuja kwako kwa thamani ya bei poa milioni 130. Mazungumzo fika site. Bana, hii nyumba iko Mbagala Chamazi. Mbagala Chamazi hapa ni katikati ya Azam Complex na katikati ya Chamazi Magengeni. Hapa ni Chamazi Mfenesini mdau wangu. Nakuletea bonge la jumba ili hapa. Kama unavyoona. Nyumba inakuja kwako kwa bei poa kabisa, milioni 130 tu pesa za Kitanzania. Unamiliki bonge la jumba mdau wangu. Kama unavyoona. Nyumba hii ni mpya kabisa, bado haijakaliwa. Kwa hiyo ukinunua basi utakuwa wewe wa kwanza kuizindua. Nyumba ni mpya kabisa mdau wangu, iko ndani ya fence, ina security wire kama unavyoona. Nyumba imekamilika, nyumba ipo complete kabisa, ni kununua na kuhamia tu mdau wangu. Sasa nakuzungusha mazingira ya mbele. Haya ni mazingira kama ulivyoona mdau wangu. Sasa tunaenda kwenye mazingira ya mbele. Kama unavyoona eneo lake ni kubwa kabisa mdau wangu. Parking ya kutosha. Hii nyumba ipo kwenye kiwanja chenye square mita 500. Square mita 500. Hapa bwana ni squat area, ila upimaji ushafanyika. Kwa hiyo hati ipo kwenye process. Endapo utanunua ndugu mdau, basi hati miliki itatoka kwa jina lako. Nyumba hii hapa mdau wangu, maridadi kabisa. Huu ni muonekano wa usiku. Ni kwa thamani ya shilingi milioni 130. Mazungumzo ufike site. Fika site ni kukutanisha na muhusika, upatane naye. Nyumba tayari na maji, umeme kama unavyoona na kila kitu. Nyumba ipo complete, ni unanunua unahamia siku hiyo hiyo mdau wangu. Nyumba haijakaliwa na wala haishi mtu mdau wangu. Sasa nakuingiza mazingira ndani upate kujionea. Hii nyumba yenye ramani ya vyumba vinne vya kulala, viwili ni master bedroom, viwili ni single bedroom, ina sitting room, ina dining, ina jiko safi kama unavyoliona. Jiko safi kabisa mdau wangu. Hii hapa ni dining. Hii hapa ni dining kubwa kabisa mdau wangu kama unavyoona. Kutoka hapa unaingia kwenye sitting room. Sitting room ni kubwa. Nikisema kubwa basi elewa ni kubwa. Ni kubwa sana mdau wangu. Unaweza kupanga hapa furniture zako za aina yoyote ile. Sitting room hii hapa. Sasa nakupeleka kwenye vyumba. Nakupeleka kwenye vyumba ndugu mdau, ukajionee hivyo vyumba. Hivyo vyumba vyote vinne uvione. Chumba hiki ni public toilet. Hii ni public toilet ndugu mdau. Chumba cha kwanza hiki hapa ambacho ni single bedroom. Chumba cha kwanza single bedroom, chumba cha pili nacho single bedroom. Bana, hiki hapa ni chumba cha tatu kama nilivyokuambia. Sasa vyumba viwili ni master. Cha tatu hiki hapa ni master bedroom. Cha tatu hiki hapa ni master bedroom. Yes, kama unavyoona. Hapo bado choo cha kukaa. Choo kiko tayari. Ukinunua unamaliziwa hivyo vitu vidogo vidogo kama vile milango na hivyo vyoo. Chumba cha nne hiki hapa cha baba mwenye nyumba. Baba wa familia, baba mwenye nyumba.
Nyumba hii hapa, hiki hapa chumba chako. Chumba ni kikubwa, unaweza kuweka hapo kitanda, dressing table na matakataka yote. Choo yake hii hapa kama unavyoona imekuwa kama store, na pale bado choo cha kukaa. Tumemaliza kwa staili hiyo, ndugu mdau. Unachotakiwa wewe ni kufika Mbagala Chamazi, kuwasiliana na mimi nikulete hapa site. Nikulete hapa site ukague, nikukutanishe na muhusika mwenyewe kabisa. Ukae naye chini ili upate kuzungumza naye. Endapo mtalizia pande zote mbili, basi tutafanya biashara. Sina cha kusema, naweza kusema ni usiku mwema huu na asanteni sana.